رمضان أقبل بعد طول غيابي، ففرحت فيه مهنئا أحبابي، خير الشهور به النفوس تعلقت، واستسلمت للخالق الوهاب.
Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi wa kafa. Allahumma salli wa sallim ala habibina al-Mustafa wa ala alihi wa sahbihi al-Muqtafa. Amma ba'd. Allahumma نوينا التعليم وتعلمه والاستفادة والإفادة والحث على تمسك بكتاب الله وسنة رسول الله صلى الله عليه وسلم والدعاء إلى الهدى والدلالة إلى الخير وابتغاء مرضاتك وفضلك وقربك ورجائك وثوابك يا رب العالمين. Ndugu wapenzi watukufu, ndugu waumini, ndugu wanadarasa mnaofuatilia darasa yetu hewani, darasa itakayokuwepo hivi leo ni ile ile darasa ya takwa ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amenena katika kipande cha aya kusema mwisho kabisa kwenye aya ile ya saumu aliposema la'allakum tattaqun, ili muweze kuwa wacha Mungu. Kitimilizo Allah alitimiliza hivi katika hii aya alionena, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Enyi ambao mlo muamini Allah Subhanahu wa Ta'ala, mmefaradhishiwa, mmewajibishiwa funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kama walivyowajibishwa na kufaradhishiwa wale waliokuwa kabla yenu nyinyi, lengo lake muweze kuwa wacha Mungu. Hichi kipande cha mwisho cha kuzungumzwa la'allakum tattaqun, muweze kuwa wacha Mungu, ndicho tunachoendelea nacho, yani attaqwa. Darasa yetu hii tulishaanza katika darasa iliyotangulia, hivi sasa tunaendelea nayo tu kuunganisha aya hii na iko kauli ya Imamu Daud ibn Nasr at-Tai anasema ma kharaja abdun min dhulli al-maasi ila izzi at-taqwa illa aghnahu Allahu bila malin wa a'azzahu bila ashira wa anasahu bila anis. Hawi mja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala mwenye kutoka katika udhalili wa kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala na akaelekea kifikra, kiibada, kimwili kwenda katika utukufu wa uchamungu, isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala humtajirisha, humkinaisha bila ya kuwa na mali. Wa a'azzahu bila ashira, humpa ushindi, humpa utukufu bila ya kuwa na jamaa. Wa anasahu bila anis, Mungu humliwaza mja huyu, humliwaza mwana mwema huyu anayeshughulika na ibada nzuri hii ya uchamungu akang'oka kwenye maasi. Allah anamliwaza pasina ya kuwa na mliwazaji. Ukiunganisha kauli hii ya al-Imamu Daud ibn Nasr at-Tai na kipande cha aya kilichosema la'allakum tattaqun, utakuta faida, ubora wa uchamungu unapatikanwa katika namna ambazo haziwezi kupigiwa mfano. Aghnahu Allahu bila malin wa a'azzahu bila ashira wa anasahu bila anis, humtajirisha Mwenyezi Mungu mja huyu pasina ya kuwa na mali. Humpa utukufu mja huyu pasina ya kuwa na jamaa wa kuweza kusema kina fulani ndo wananifanya niwe mtukufu, au kuwa na jamaa, watoto, wazazi, ndugu, majirani, maami, wajomba, mama wadogo. Bila ashira, a'azzahu bila ashira, humpa utukufu pasina ya kuwa na jamaa. Wa anasahu bila anis, humliwaza Allah subhanahu wa ta'ala mja huyu pasina ya kuwa na mliwazaji. Kauli ya Imamu Daudi ibn Nasr At-Tai kwa wataalamu wa lugha ina hasrin, pale ilipotangulia nafyi ikaja na adatul istithna. Watu wafanyia maani wanasema pana hasri hapa. Maana ya hasri inaleta ithbati, kama kule ilivyokuja la ilaha illa Allahu, hapana apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Inaleta ithibati ya kwamba hana mwenza katika masala ya kiibada, ni yeye pekee. Maneno ya Imamu Daudu ibn Nasr Tai ana maana ya kwamba kazi hii ya uchamungu, utakapofikishwa katika uchamungu kwa kushughulika na ibada ya Ramadhani tukufu, Mungu akakulipa uchamungu, tazama yatakayotokea, kwa sababu tayari tumefundishwa vipi tufikie uchamungu, tudumu na saumu yetu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa kutekeleza sharti zake, nguzo zake, ahkami zake, tukaweza kufaulu tukafikia katika uchamungu. Imamu Daudu Nasr Tai anasema ya kwamba utakuwa umeng'oka jumla jamala katika maasi ya kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala, umekwenda kujipeleka, umekwenda kujiseka, umejitopeka katika uchamungu. Nini kitakachotokea katika resulti za wewe kufikia katika uchamungu? Allah anathibitisha ithbat muakkad pale anaposema aghnahu Allahu bila mal, mja huyu atatajirishwa na Allah pasina ya kuwa na mal. Enyi ambao hamlali, mwakesha usiku na mchana, mwahangaika kutaka kupata utajiri wa kidunia na kimaana, kimatendo akhera. Umetenda duniani, tajiri wa dunia umekusanya, na akhera unataka uweze kunufaika kama ulivyokuwa umenufaika duniani. Basi Shughulika na kung'oka katika maasi na kwenda kujitopesha na kwenda kujisweka na kwenda kujiingiza katika uchamungu. Mungu atakutajirisha pasina ya kuwa na mali. Sivyo tu, azzahu bila ashira, Mungu atakupa utukufu, utukufu ambao hauhitaji jamaa zako waje wakusaidie kabila fulani. Mimi ni katika kabila fulani, nikitaka kufanya mambo yangu niwaite kabila fulani. Mimi ni katika familia fulani, nikitaka kufanya mambo yangu niwaite, niwashauri au niwaelekeze na mali kadha na uchumi kadha na shirika kadha na majumba kadha na viwanja kadha kadha wa kadha. Kuweza kuyazungumza hayo, kuwazungumzia jamaa zako, wakitoka waanze kukusimulia fulani, mashaallah, mtukufu, ana vitu, maduka tu ya dhahabu anayo mengi, maduka tu ya bioldi, chenchi anazo Tanzania nzima. Sivyo, aazzahu bila ashira, Allah atampa utukufu usoweze kuhitajia kabisa jamaa wakuja kuwashauri, jamaa wakuja kuwasimulia, jamaa wakuja kukuambia utukufu huu unataka uongezeke mpaka hapa ndo ufikie, jamaa wakuja kukuambia sasa hivi stop bwana, utaleta kufuru, usende huko. Hakuna. Aazzahu bila ashira, atapata utukufu, hupewa utukufu usotarajia, usokuwa na jamaa. Kusema jamaa zangu katika taasisi tusaidiane mawazo, jamaa zangu katika idara tusaidiane mawazo, utukufu huu unaopata, jamaa zangu katika wizara tusaidiane, jamaa zangu katika nchi tusaidiane. Hakuna. Aazzahu bila ashira, jamaa zangu kwa uzao, jamaa zangu wafanyabiashara wenzangu tunashirikiana nao katika biashara. Hakuna. Aazzahu bila ashira, Allah subhanahu wa ta'ala atampa utukufu mtu huyu pasina ya kuwa na jamaa au pasina kutegemea jamaa. Wa anasahu bila anis, Allah atamliwaza mtu huyu pasina ya kuwa na mliwazaji. Tazama mawasiliano haya, kalima ashira bila ya kuwa na jamaa, si jirani, si jamaa wa kiidara, si jamaa wa uzao, si jamaa wa kikabila, si jamaa wa kiwizara, si jamaa wa kitaifa, si jamaa. Kila jamaa unayejua hapa utapata utukufu kutoka kwa Allah pasina ya kutegemea jamaa wakuja kukuelekeza, wakuja kukushauri, wakuja kukusifia, wakuja kukuambia neno hata chembe ndogo, hata ngwe. Aazzahu bila ashira. Ashira wanaingia mpaka na majirani. Iko riwaya iliyopokelewa na Imamu Bazar kutoka kwa Jabir ibn Abdullah, hadithi yenyewe ni marfu, inataka kuzungumza aljiranu thalatha, majirani wapo aina tatu ambao wanaingia katika jamaa wa kifamilia na akawa jirani, katika jamaa wa ujirani kwa sababu tu ni jirani yako, katika jamaa mwafanya kazi naye pamoja, katika jamaa mnaishi katika taifa moja, katika jamaa mko katika taasisi moja, katika jamaa mko katika nchi moja au ujirani wa nchi. Aljiranu thalatha fajaru lahu haqqun wahidun wa huwa adna aljirani haqqan wajaru lahu haqqan wajaru lahu thalathatu huquq Fa amma alladhi lahu haqqun wahidun fajarun mushrikun, wa amma alladhi lahu haqqan fajaru muslimun, haqqu lilislami wa haqqu liljiwar, wa amma alladhi lahu thalathatu huquq fajaru muslimun dhu rahamin haqqu lilislam wa haqqu lijiran wa haqqu liljiwar wa haqqu lirraham. Anazo haki tatu huyu. Majirani wamo dizaini tatu. Jirani anastahiki haki moja tu, nayo ndo wa chini kabisa katika haki za majirani. Wajari lahu haqqan, na jirani mwenye haki mbili, na jirani mwenye haki tatu. Ama yule ambaye mwenye haki moja, yeye ni jirani ya huyu mcha Mungu, ni jirani ya huyu mwema, lakini anamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Jirani huyu heshi mambo yake ya shirki, lakini pamoja ya kuwa yeye ni mushrik, anayo haki ya ujirani aliyokuwa nayo kati yake yeye mushriki na huyu mcha Mungu. Na yule mwenye haki mbili ni Muislamu ambaye ana haki ya Uislamu na ana haki ya ujirani. Yeye ni Muislamu lakini ni jirani ya huyu mcha Mungu. Wa amma alladhi lahu thalathatu huquq, yule mwenye haki tatu yule, fajaru muslim, ni jaru Muislamu, dhu rahmin, ambaye ni dhawil arham, anazo haki. Haki ya kwanza haqu lilislam, haki ya kuwa Muislamu, wa haqu liljiwar, na haki ya kuwa ni jirani, wa haqu lirrahmi, na haki ya kwamba yeye ni katika jamaa wanasabu kwa huyo mcha Mungu. Wote hawa aina tatu za ujirani bado hawawezi kuja kumshauri chochote huyu aliyong'oka katika udhalili wa maasi na kuweza kuingia katika utukufu wa uchamungu, hawawezi kuja kumshauri chochote mtu huyu, mtu ambaye mcha Mungu huyu, mtu ambaye aliyebeba certificate ya uchamungu kwa kuifunga saumu ya Ramadhani tukufu. Pale aliposema Allah subhanahu wa ta'ala, la'allakum tattaqun, na Daudu ibn Nasr at-Tai akasema mtu huyu aliyeng'oka katika maasi, Allah subhanahu wa ta'ala aghnahu Allahu bila mal wa a'azzahu bila ashira wa anasahu bila anis, ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ataweza kumtajirisha mtu huyu pasina kuwa na mali ya kutegemea kuna jirani katika majirani aina tatu hawa, au pasina kuwa atampa utukufu Allah subhanahu wa ta'ala usoweza kuwategemea watu aina tatu hawa. Hapa wametajwa majirani, lakini ujirani unaweza ukawa ujirani kwa kijiji, unatoka katika stage ya nyumba na nyumba, unakuja katika stage ya mtaa na mtaa, unakuja katika stage ya nyumba na nyumba, na unakuja katika stage ya kijiji na kijiji, unakuja katika stage ya mkoa na mkoa, unakuja katika stage ya nchi na nchi, unakuja katika stage ya bara na bara, mfano bara la Afrika na bara la Asia.
Yote haya kwa utaratibu wote huu, kwa ashira ya aina hii, hawatoweza kufikia katika utukufu alozungumza Daudu Nasri Tai, atakayepewa huyu aliyeng'oka katika maasi na kuweza kuingia katika uchamungu, uchamungu ambao alaozungumza Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kwamba atakayedumu na saumu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, akatekeleza sharti zake, akatekeleza hakami zake, akatekeleza nguzo zake, akafaulu, akafikia kuchukua certificate ya uchamungu, la'allakum tattaqun, hawawezi kabisa kumfikia mtu huyu, atapewa utukufu wa hali ya juu kabisa, tena na atapewa wa kumliwaza kiliwazo kitokacho kwake yeye Allah pasina ya kuwa na mliwazaji. Katika aina tatu hizi tulizokwisha kuzitaja za ujirani, sawa ni ujirani wa kiidara, sawa ni ujirani wa kitaasisi, sawa ni ujirani wa kiwizara, sawa ni ujirani wa kimataifa. Hata kama utakuwa mnafanya ujirani wenu kwa usajili, ujirani wenu kwa kutambuana, ujirani wenu kwa aina yoyote ile, mtu huyu bado atakuwa ni mtukufu wa hali ya juu. Ana kiliwazo kutoka kwa Allah kisichotegemea mliwazaji mwingine yoyote. Twatambua majanga ya mataifa, majanga ya nyumba na nyumba, majanga ya mtaa na mtaa. Linapotokea tatizo katika nyumba fulani, katika mtaa fulani, katika nchi fulani, nchi jirani wanakuja kutoa mkono wa pole, majirani wanakuja kutoa mkono wa pole, wizara zinakuja kutoa mkono wa pole, mitaa inakuja kutoa mkono wa pole kwa jirani mwenzao kimtaa, idara inakuja kutoa mkono wa pole, wizara inakuja kutoa mkono wa pole kwa wizara nyingine iliyoathirika. Hapa Allah Subhanahu wa Ta'ala atamliwaza mtu huyu alojivisha nguo ya uchamungu, alojivisha juba la uchamungu, alojivisha kilemba cha uchamungu, alojivisha total kitu uchamungu alichokizungumza Allah Subhanahu wa Ta'ala, la'allakum tattaqun, ili muweze kuwa wacha Mungu. Akajivisha, atapata kiliwazo kutoka kwa Allah kisichoweza kupatikana kwa viumbe wote, kisichoweza kupatikana kwa malaika kukuletea wewe, kisichoweza kupatikana kwa manabii kukuliwaza wewe, kisichoweza kupatikana kwa wanadamu wengine wa kawaida wote kukuliwaza wewe, kisichoweza kupatikana kwa majini kukuliwaza wewe mwana wa Adamu, au wewe mja uliofikia daraja hiyo. Tujitahidi tufikie sote tutakapomaliza saumu, tufikie katika certificate ya ucha Mungu. Allahumma amin. Ima riwaya ya Imamu Bukhari na Muslim walipozungumza katika haki za Muislamu na Muislamu, fahuwa almuradi, awe huyu mcha Mungu jirani zake kuliani na kushotoni, mbele na nyuma ya nyumba yake ni Waislamu. Anazo hizi haki tano zinazosimuliwa katika riwaya ya Imamu Bukhari na Muslim. Haqqul muslimi ala almuslimi khamsun, haki za Muislamu juu ya Muislamu mwenzie ni tano, akawa anazo hizi. Lakini kwa mujibu wa kauli ya Imam Daud ibn Nasir at-Tai, hizi haki zitamalizia hapa hapa duniani. Ama haya aliyozungumza Daud zitakuwepo duniani na zitakuwepo kesho akhira. Riwaya aliyozungumza Imamu Bukhari ni haqqul muslimi ala almuslimi khamsun, ni tano. Raddu salam, Muislamu mwenzio jirani akikutolea salamu turejeshe salamu. Wa iyadatul maridh, kuweza kuwatembelea wagonjwa mahospitalini, nyumbani, wanapokuwa wanaumwa tuwatembelee. Wattiba'ul janaiz, na kuweza kulifata janeza kwenda kumsitiri alokwisha kufariki. Wa ijabatu da'wa, kuitika mwito, mwaliko. Umealikwa shughuli, umealikwa harusi, umealikwa futuru, umealikwa suhur daku, na mialiko mingine yoyote tunayejua, maadama si ya kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Kuitika mwito, kuitika mwaliko. Wa tashmitul atis, na kuweza kumrejeshea yule aliyopiga chafya, kumwambia rahimakallahu. Hizi ni haki tano za Muislamu juu ya Muislamu mwingine, na haki hizi pia vile vile hazitoweza kufikia steji ambayo hupewa huyu mcha Mungu, hata kama hizi tutasema hazitoweza kutolewa au zitatolewa, lakini bado aliyoizungumza Imamu Daud ibn Nasri At-Tai kwa yule aliyong'oka katika maasi, akenda akafikia katika uchamungu, akenda akajitopesha katika uchamungu. Na uchamungu ni swala zito sana, tunapata tabu, tutafikia vipi? Mwenyezi Mungu ametuelekeza kwa wepesi tu ndani ya huu mwezi wa Ramadhani tutaufikia. Tukiufikia au akiufikia huyu ambaye alioshughulika na saumu ya Ramadhani mpaka akafikia katika uchamungu, aghnahu Allahu bila mal wa a'azzahu bila ashira wa anasahu bila anis. A'azzahu bila ashira, ataweza Mwenyezi Mungu kumtajirisha bila mali na kumtukuza pasina ya kuwa na jamaa yoyote, na kumliwaza pasina ya kuwa na mliwazaji. Hapa wa a'azzahu bila ashira, hata japokuwa hizi haki tano zipo za Muislamu juu ya Muislamu, si kwamba zitakuja kumfikisha katika daraja atakayefikishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Atazitekeleza tu hapa duniani na zitamalizikia katika malipo atakayepewa huyu kwa kuitekeleza sheria hii, lakini bado a'azzahu bila ashira, isije ikawa haki hizi za Muislamu juu ya Muislamu zikaja kuwa ni sababu wananena wanadamu zilizomfikisha mtu huyu katika daraja hii. La, daraja hii ni yake yeye, Allah kampa kwa ajili ya uchamungu wake wa kung'oka katika udhalili wa maasi na kufikia katika daraja ile ya uchamungu. Akawa yeye anaufata uchamungu, akafunga saumu ya Ramadhani, akatekeleza vigezo vyote, akafika kuzawadiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, kupewa lile lengo la saumu na Allah Subhanahu wa Ta'ala ambao ni uchamungu. Wafaqana Allahu bima yuhibbu wa yardahu Allahumma amin.
أحبابي خير الشهور به النفوس تعلقت واستسلمت للخالق.